Maisha yetu imekuwa ni limbuko la kila mahali. Katika kitabu cha Hagai tunaposhukuru, Hagai 2 mstari wa 7 anasema hivi: nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii. Shika neno. Kwa hiyo basi, kwa kuwa ile namba ya kibinadamu imefutwa na MUNGU BABA, ina maana MUNGU BABA ametikisa mataifa. Vile vitu vinavyotamaniwa na mataifa vimekuja kwako. Ukitaka amani ya kweli sasa hivi lazima uje wapi? Kanisani. Sawa? Na ukitaka kuishi vizuri sasa hivi lazima uje wapi? Kanisani. Yaani kwa ujumla mambo mazuri sasa yako wapi jamani? Kanisani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa kuwa kweli kabisa dunia imetikisika baada ya kufuta kodi namba yao. Naomba kila mmoja mshukuru Mungu kwamba kodi namba ya dunia haipo, bali kuna kodi namba ya MUNGU BABA. Sawa? Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna kama wewe, tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Baba, tuseme nini kama sio kushukuru kwa ajili ya rehema zako na upendo wako, wewe ambaye umetikisa mataifa kwa kufuta namba ya kibinadamu. Baba, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kuyatenda. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako. Tunakushangilia kwa kuwa ni wewe uliyeyatenda haya, hakuna mtu ambaye angeweza kuyatenda. Kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Kwa hiyo ile namba ya MUNGU BABA ya lango la 7, mwezi wa 7, mwaka wa 7, sauti ya 7 na majira ya 7 imetafuna mambo mabaya yote, imetafuna magonjwa yote, imetafuna umaskini wa kila aina, imetafuna uchafu wa kila aina. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya jambo hilo, kwamba magonjwa yote yaliyokuwa yanakusumbua, shida zilizokuwa zinakusumbua zimefanyaje? Zimetafunwa. Sawa eh? Madeni, kudhulumiwa, kutukanwa bila sababu kumetafunwa. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa kuwa ni Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa. Kila jambo baya lilokuwa linasumbua ndani ya jamii limetafunwa na namba ya MUNGU BABA mwenyewe, na MUNGU BABA ameonekana kila mahali. Baba akiwa amesimama na mduara wake umeonekana kila mahali, ukiwa umesimama, uhalisia wake umeonekana kila mahali, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila taifa, Baba, kila bara, kila kisiwa, kila bahari, Baba, kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, MUNGU BABA umeonekana na mduara wako umeonekana. Baba, tunakupenda, uzuri wako unatisha. Baba, wale wote waliokuwa wananing'inia kwetu umewatafuna mwenyewe. Jina lako libarikiwe, tunakupenda, tunakushangilia kwa ajili ya haya yote uliyotenda kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Jana nilipofika nyumbani, niliingia ndani, wale wakaniambia njoo uone juu. Shika neno. Naamini hata wewe uliona mduara wa MUNGU BABA. Kwa hiyo basi, MUNGU BABA uhalisia wake uko juu ya nchi. Kwa hiyo mambo mabaya yote lazima yakukimbie. Nasisitiza, magonjwa lazima yakukimbie. Waliokuwa wanakuonea hawatakuonea tena. Waliokuwa wanakutesa hawatakutesa tena. Waliokuwa wanakusengenya hawatakusengenya tena. Unataka umshukuru Mungu tena, mwambie Mungu, nimeona mduara wako. Sasa najua kabisa sitalala na njaa tena, sitashinda na njaa tena, sitazikwa tena, sitauawa tena, sitaviziwa tena.
Nani? Kwa hiyo ina maana sasa hivi hakuna wapagani tena, hakuna dini, hakuna dhehebu. Ina maana sisi wote tunamjua nani? Tunamjua Mungu Baba. Umeelewa? Wapagani hamna, dini na madhehebu hamna, yuko MUNGU BABA. Kila mmoja anamkimbilia yeye. Sawa eh? Si umeelewa hiyo? Hiyo ndio Sayuni. Wote wanamkimbilia nani? MUNGU BABA. Kwa hiyo mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, wote wanamkimbilia MUNGU BABA. Wapagani wote wamemkimbilia MUNGU BABA. Wakristo, Waislamu wote wamemkimbilia MUNGU BABA. Kwa sababu neno limeonyesha wazi, kila mmoja atamjua Mungu, na aliye mkubwa na aliye mdogo. Kwa hiyo naomba umshukuru Mungu kwamba majira hiyo imefika, majira hiyo imefika. Mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako na kubariki na kuhimidi na kusujudia. Unastahili kuabudiwa, ndio maana hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua, maana kila mmoja anakujua wewe Baba. Hakuna mdogo wala mkubwa asiyekujua, wote tumekuona kwa macho. Jina lako litukuzwe na kubarikiwa. Hakuna dini, hakuna dhehebu, hakuna mpagani, wote tunakukimbilia MUNGU BABA. Jina lako libarikiwe. Umetugeuza kwa uzao wako, tunakupenda kwa ajili ya uzao wako. Asante, tumekuona. Jina lako libarikiwe Baba. Asante, umetuletea amani, umetuletea utii, umetuletea kanisa. Jina lako libarikiwe. Tunakushangilia kwa ajili hayo uliyotenda kwa damu yako, imekuwa kubwa kabisa hiyo. Sijui kama una ndugu ambaye ni Muislamu, unajua wanavyokaa eh? Wanakaa hivi. Ni nini ile? Walikuwa wanamtafuta baba, maana katika Mwanzo 25:8 tangu Ibrahimu walipomzika, hebu angalia majina ya wale watoto. Kuna moja iliyopotea baada ya Ibrahimu kufanyaje? Kulala. Sawa eh? Umenielewa? Kuna moja ilipotea pale ya MUNGU BABA, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa amepewa kuwa nani? Kuwa baba wa mataifa. Si umeelewa? Wote wanaanza na IS, Isaka, alafu nani? Ishmael. Kwa hiyo kuna moja ilipotea pale ya MUNGU BABA, imerejea. Imerejea bwana. Ndio maana walikuwa wanakaa namna hiyo. Wewe mwenyewe ukijaribu na uwezi, ila wao wakikaa wanatengeneza nini? Mduara. Basi waambie amekuja baba yenu na mduara wake mwenyewe ndani. Ngoja nikwambie. Yule mzee wa Star TV hafai kujibarakashia. Yule anaongoza kabisa ibada. Umeelewa? Yule kwa Waislamu anaongoza nini? Ibada kabisa. Kwa hiyo anafahamu vitu vingi, sio swala tu la kuwa Muislamu. Jana aliongea mambo mengi sana. Alikuwa wa kwanza kuona nini? Duara. Na yeye anajua maana yake kuliko wengine. Ndiye alikuwa anaeleza maana yake. Anafahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo ukiona naandika hivyo ni kweli. Na anasema jana alielewa ibada kuliko kila mmoja. Jana, hasa kwa mstari huo wa Mwanzo 25:8. Anasema ni kweli kabisa, tulikuwa tunamtafuta nani? Baba. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba moja ya MUNGU BABA imerejea. Kwa sababu ilipotea baada ya Ibrahimu kufanyaje? Kufa. Na kwa majira ile ilikuwa lazima iwe hivyo. Tunamshukuru Mungu imerejea, uipokee sasa. Sijui kama mnanielewa ninachoongea hapa. Yaani MUNGU BABA amekuja na nini?
Na mduara wake. Huyo ndiye anayekusanya wote waliokuwa wametawanyika na kuwa kitu kimoja, jamii moja, wenye damu moja, wenye lugha moja, wenye usemi moja, wenye taifa moja. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru, nimekuelewa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Unastahili kuabudiwa. Wema wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umezidi kututendea. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Bila wewe tusingeyatenda haya, maana ni wewe uliyeyatenda. Ubarikiwe na kutukuzwa, uhimidiwe na kusujudiwa na Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya haya yote ambayo umeyafunua. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia Mungu mzuri wa ajabu, unayestahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ubarikiwe Baba, tunakushangilia maana hoja yako tumeiona na imetukusanya sisi wote kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Yes. Jambo la nne la kumshukuru Mungu, Isaya 65, neno la Mungu linasema hivi: kila atakayejibarikia ajibarikie kwa Mungu wa kweli. Sasa unajua hapo tulipoingia kuna ile mito minne ya Eden. Sasa uzuri wenyewe ni kwamba sio ile inayorudi, bali umerudi mto mmoja ambao ni MUNGU BABA unaomwagilia kila kitu chako. Umeelewa? Sasa MUNGU BABA anamwagilia shamba lako, anamwagilia mgodi wako, anamwagilia maisha yako, anamwagilia familia yako, anamwagilia. Yani ni hivi, ile mito ilikuwa inasukuma dhahabu. Sasa MUNGU BABA ndiye analeta dhahabu kwako, maisha yenye utukufu, maisha yenye nini? Yenye utukufu. Ina maana kila kinachotamkwa kwako lazima kitokee. Ndio maana yake. Kwa hiyo naomba upaze sauti, mwambie Mungu, ninakushukuru, nimekuelewa kwamba sasa maisha yangu lazima yabadilike, yaliyokuwa yameshindikana sasa yatawezekana. Kwa hiyo mto wa utajiri kwako umekuja, mto wa afya njema kwako umekuja, mto wa amani umekuja, mto wa baraka umekuja, mto wa uweza umekuja, mto wa hekima umekuja, mto wa muonekano mzuri ulioutamani miaka yote upokee sasa, Umepokea? Haya, mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuhimidi na kusujudia Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, tunakupenda. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Oh, niseme nini kama sio kubariki na kukuinua kwa ajili ya haya yote ambayo umeyafunua. Tunakushukuru kwa ajili ya ile mito minne ya Eden ambayo ilikuwa inasukuma dhahabu kwenda kwa Adamu. Sasa ni wewe mwenyewe MUNGU BABA ndio mto wa utajiri, mto wa fedha, mto wa dhahabu. Wewe ndio mto wa afya njema, wewe ndio mto wa kila jambo jema, mto wa ufahamu, mto wa ufunuo, mto wa uweza, mto wa hekima, mto wa baraka ni wewe. Jina lako libarikiwe, tunakupenda asubuhi ya leo, tunakushangilia maana umeyatenda haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo basi, Sayuni ni kweli kabisa ni mahali pa kula mema ya nchi, maana uko mto ambao unamwagilia kila kitu katika maisha yako, na ni mmoja tu. Sasa unamwagilia kila unachotaka wewe. Umepokea? Haya, sasa jambo la tano, kuna kitu niliwaambia kilitokea hapa. Nafikiri hii ni nini? Nafikiri ni nini? Hiyo waliotengeneza, sio hiyo iliyoandikwa hapa. Walitaka niondoke hapa wakifikiri kuna mtu anasimama hapa. Kwa hiyo Hosea, mimi nilicheka tu nilipoona. Mungu ametuokoa na nguvu ya kaburi. MUNGU BABA ametuokoa na nguvu. Na Mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umenitendea. Baba, ubarikiwe kwa ajili ya wema wako. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Oh, tunakutukuza, tunakuhimidi kwa kuwa kanisa halifi wala haliwezi kuzikwa, utii hauwezi kuzikwa, utawala wa amani hauwezi kuzikwa, mtakatifu hatazikwa. Baba, tunakubariki maana umeshatupeleka juu ya kifo na mauti. Baba, tunakushangilia kwa ajili ya hayo uliyotenda kwa damu yako, imekuwa kubwa kabisa. Hivi jamani, unajua Mungu alishatupeleka juu ya kilele cha nini? Cha mwisho. Na kilele cha mwisho nikwambia nini? Kifo na mauti. Sio utani, ni kweli. Naona kama mmepoa, sijui mmekamatwa na nini. Au mnashangaa shangaa tu pale. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umenipeleka juu ya kifo na nini? Na mauti. Hata kama kuja unaumwa hapa, wewe amini kabisa huuawi wewe na yeyote hapa. Mwambie Mungu ninakushukuru umenipeleka juu ya nini? Ya kifo na mauti. Haya, shukuru nisikie. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya haya uliyonitendea. Utukuzwe na kubarikiwa kwa mambo haya makubwa ambayo umeyaachilia. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya mlango wa kuingia mahali hapo. Baba, tunaishi Sayuni, jina lako libarikiwe. Tumeingia tunaimba, tumeingia tunacheza, tumeingia tukiwa tumebarikiwa mno. Unastahili kuabudiwa. Baba, hatufi, Baba, hatuangamii wala hatuzikwi. Biashara zetu hazitazikwa kwa damu yako, familia zetu hazitazikwa kwa damu yako. Baba, maisha yetu hayatazikwa, migodi yetu haitazikwa. Tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa hata muonekano wetu hautazikwa, kanisa halitazikwa. Baba, tunakubariki, fedha na dhahabu zetu hazitazikwa, utajiri uliotupa hautazikwa. Jina lako libarikiwe. Kanisa halizikwi na yote, nyumba zetu hazitazikwa na yote, magari yetu hayazikwi na yote, kila ulichotukusudia hakizikwi na yote, vipawa na karama havizikwi na yote, kwa damu yako imekuwa hiyo. Hapa ningekuwa nimeandika mwanamke wasingekata. Hapa ningekuwa nimeandika nyoka wasingefanyaje? Wasingekata. Na ningekuwa nimeandika vita wasingekata. Lakini kisha andika kanisa au utii au utawala wa amani, lakini bado viko pale pale. Maana anayetenda sio mtu, ni MUNGU BABA ambaye ni chanzo cha kila kitu. Na baada ya ibada uliona alijidhihirisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo yaani ingekuwa ni mtu anasimama hapa jana angepata aibu. Ndio ilikuwa kama ni mtu anasimama hapa jana angebeba. Lakini sasa sio mtu. Shika neno. Lazima tumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa nguvu zetu zote, maana yeye ndiye amekuwa limbuko la kanisa. MUNGU BABA sasa amekuwa nini? Limbuko la kanisa. Nataka nisikie sauti ya kushukuru jamani. Yaani ile kuamka unalia haitatokea tena. Kuamka unajisikia vibaya haitakuwa hivyo tena. Maana limbuko la lango ni nani? Ni yeye. Limbuko la kazi yako sasa hivi ni nani? Ni yeye. Limbuko la maisha yako ni nani? Ni yeye. Ile unatoka, ile kutoka tumboni mwa mama unalia, sio hivyo tena. Watakuwa wanatoka wanacheka. Haya, nataka nisikie kama umeelewa. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuhimidi, ninakusujudia asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi, maana ni Mungu wa ajabu na anastahili kuabudiwa.
Kazi nani? Ni yeye. Labda ulikuwa ukiandika kazi ofisini, unasema kazi hizi sasa hazifai, inabidi nikufukuze. Sasa limbuko la mikono inayoandika ni nani? Ni yeye mwenyewe. Kama ufahamu wako ulikuwa sasa hivi umeanza kupotea, unasahau sahau, sasa hivi limbuko la akili yako ni nani? Ni yeye mwenyewe. Kama shambani kwako mimea imeanza kukauka, limbuko la mimea sasa hivi, miti na mimea na majani ni nani? Ni yeye. Limbuko la kila kitu. Jana alinyoka muhoro, uliona wewe mwenyewe. Nataka niongee na ambaye amepona tayari. Tamka wewe mwenyewe sasa, unafahamu ni wapi kuna shida. Kama kiuno unasikia kimekatika, limbuko la kiuno chake ni nani? Ni yeye mwenyewe. Haya, jitamkie mazuri basi nisikie. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yanatisha siku ya leo. Tunakubariki kwa wema wako na rehema zako, hakuna kama wewe. Limbuko la kila kitu ni wewe, limbuko la mambo yote sasa ni wewe, limbuko la jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa ni wewe, limbuko la mataifa yote sasa ni wewe. Asubuhi ya leo tunatangaza kila mahali ijulikane, limbuko la Afrika ni wewe, limbuko la Ulaya ni wewe, limbuko la Amerika ni wewe, limbuko la Asia ni wewe, limbuko la Australia na New Zealand ni wewe, limbuko la Equator, Capricorn, Cancer ni wewe, limbuko la sayari zote ni wewe. Kuanzia sasa hivi na ijulikane hivyo, limbuko la weupe, weusi na wekundu ni wewe kuanzia sasa hivi, limbuko la kila kitu tunachokiona na tusichokiona ni wewe. Mambo mabaya hayatakuwepo tena. Baba, tunakupenda, tunakupenda, unastahili kuabudiwa. Limbuko la kila moja asubuhi ya leo ni wewe. Tunakubariki, tunakuinua, matendo yako yanatisha asubuhi ya leo, hakuna kama wewe. Limbuko la taifa hili ni wewe, limbuko la barabara na airport zote ni wewe, limbuko la bandari ni wewe, limbuko la ndege ni wewe, limbuko la magari ni wewe, limbuko la pikipiki ni wewe, limbuko la baiskeli ni wewe, limbuko la radio na television ni wewe, limbuko la magazeti yote ni wewe, limbuko la waandishi wa habari ni wewe, limbuko la mitume na manabii ni wewe, limbuko la wachungaji na wainjilisti na walimu ni wewe, limbuko la makuhani ni wewe, limbuko la wanawake na wanaume ni wewe. Kuanzia sasa hivi, limbuko la vijana na mabinti ni wewe, limbuko la wazee Baba ni wewe, limbuko la vijana ni wewe, limbuko la wanaume na wanawake ni wewe. Kuanzia sasa hivi na ijulikane hivyo. Baba, tunakupenda kuanzia sasa hivi. Wewe ndio wa kwanza kila mahali, wewe ndio limbuko kila mahali, limbuko la safari zote ni wewe, limbuko la majengo yote ni wewe. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe, hakuna atakayekuwa hapa na kuwa tena. Limbuko la kila kitu ni wewe. Kuanzia sasa mambo mabaya hayataonekana tena. Asubuhi ya leo tunakushangilia, maana limbuko la kila kitu ni wewe. Kwa damu yako nimekombolewa. Yes. Hata wewe unayekwenda mjini sasa, limbuko la kwanza kupiga hatua kwenda ofisini nani? Ni yeye. Kwa hiyo lazima ufike salama. Limbuko la kazi yako ni yeye. Kwa hiyo kama ulikuwa na mpango wa kumfukuza, ina maana huwezi kufukuzwa tena. Jamani, sawa? Haya, mwambie Mungu nakushukuru. Naomba wimbo mtamu. Naomba nikwambie kwa nini tumeimba wimbo huu, ili uone limbuko lilikuwa nini. Majira zote hizo utajua kwamba ilikuwa ngumu kupenya kwa mtakatifu, kwa sababu limbuko ilikuwa ni kitu kingine kabisa, tofauti na unavyofikiria. Ila kulinda imani ilikuwa huwezi ukasema, ila leo kwa sababu mambo yameshabadilika, lazima useme. Sasa naomba mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakushukuru sana kubariki siku ya leo kwa wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante Baba, umekuwa limbuko la kila kitu. Jina lako libarikiwe, jina lako Kinyume na donge ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuanzia mwanzo limbuko alikuwa nini? Kanisa. Ilikuwa kitu kingine. Kwa hiyo hata ungekuwa mtakatifu namna gani, ilikuwa haiwezekani. Ndiyo maana kama unakumbuka mafundisho, ilibidi Mungu ahame mahali alipoanzia, alete moyo mpya. Mwelekeo ulikuwa huu kwamba sasa hivi hapa yeye MUNGU BABA ndio limbuko la nini? La kanisa. Hapa limbuko la kanisa ni nani? Ni Mungu, kuanzia jana. Kwa hiyo pale walikata kanisa wakifikiri ni kanisa, kumbe sasa ni nani? Ni MUNGU BABA asiyekatika. Raha sio raha hiyo. Maana huyo hakatiki. Haya, alipotaka itokeze sifa katika Ufunuo 12:3, 4, ukatokeza nini? Nyoka. Kwa hiyo hata ungetaka hao waimbe vizuri namna gani, ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo badala ya nyoka, badala ya sifa, limbuko ni nani? Ni yeye mwenyewe. Mungu Baba. Kwa hiyo limbuko la sifa sasa hivi ni nani? Ni MUNGU BABA. Haya, alipotaka katika Ufunuo 12:7-9 itokeze shukurani, itokeza vita, kwa sababu aliyekuwa anapokea shukurani ni nani? Nyoka, ambaye sasa hayupo. Kwa hiyo basi hapa tunashukuru Mungu kwamba limbuko sasa hivi la shukurani nani? Ni yeye mwenyewe MUNGU BABA. MUNGU BABA alipotaka kutengeneza muumba wake alimweka nani pale? Alimweka kerubi. Kerubi waovu akamwingia, akageuka nani? Shetani. Sasa hivi limbuko la Aden sio kerubi, ni nani? MUNGU BABA mwenyewe. Limbuko la Aden, MUNGU BABA mwenyewe. Haya, ikaja bustani ya Eden, akamweka Adam, ikimaanisha nini? Kanisa. Naona katika Mwanzo 2:15 mwambia Mungu. Kwa hiyo sasa hivi limbuko la Eden ni nani? Ni MUNGU BABA mwenyewe. MUNGU BABA mwenyewe. Adam alipotaka kuzaa watoto, mtoto wa kwanza anaitwa Kaini, akamuua nani? Ndugu yake. Kwa hiyo akawa amechafua nini? Limbuko pale. Sasa haiwezekani tena, kwa sababu limbuko la pale Mwanzo 4, Yaani Mwanzo 3 sinapotea moja kwa moja, maana huyo hawezi kukosea. Kwa hiyo Mwanzo 4:1-15. Kwa hiyo limbuko la Adamu wa kwanza ni nani sasa hivi? Ni MUNGU BABA. Sasa nachoshukuru hapa, hatuzungumzi hadithi za Abu Nuwas, Alika. Tungepiga ubao. Siwezi naona walivyokuwa wamefanya. Hapo walitaka jana nihubiri wao ili wawe nini? Sasa ndio kila wakati ilikuwa ni hivyo. Sasa atukuzwe Mungu Baba kwamba hata ile. Haya, ukija sasa pale kwa Ibrahimu katika Mwanzo 12:1 mpaka 4 ambapo kulitokea shida ya Ibrahimu kuondoka na nani?
Na Lutu.
Na Lutu, mpaka akawa wamechukua bustani. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba limbuko la Ibrahimu sasa hivi ni nani? Ni Mungu Baba. Yaani hapo sasa mwendelezo uko hapo kwamba hata kwa Musa, hata kwa Musa, au niwaandikie kabisa, limbuko la Musa ilikuwa ni nani? Ni Farao. Ndio maana kulitokea nini? Tatizo kilichotokea kule kwamba atapata shida. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba sasa shida zilizotokea kizazi cha kwanza haziwezi kutokea tena, maana limbuko sasa la kizazi cha kwanza ni nani? Ni Mungu Baba mwenyewe. Hapo ndio kuna raha hapo. Haya, tunaona kilichotokea kizazi cha pili kwamba pamoja na Elia Mtishbi kufichwa wazazi wake, lakini ilipotokea vita mbele yake aliwatafuta. Aliwatafuta kwa sababu limbuko tangu mwanzo ilikuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba limbuko la Elia Mtishbi ni nani? Ni Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo hakuna tena cha kusema Mungu naomba nife, hebu naomba unionyeshe makaburi ya babu. Hakuna. Sasa ndio kilichotokea pale. Sasa nakuja kwa Yesu ambaye ndiye alikuwa anaitwa limbuko la nani? Ya waliokufa na waliofufuka. Hapo ndio kulikuwa na shida kwa sababu ya kunyang'anywa vile ambavyo alikuwa amepewa na baba yake. Ina maana hata huyu mfuasi alikuwa lazima ufanye unyang'anyi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba sasa hata pale ambapo palikuwa pameandikwa kwamba limbuko ni Yesu, sasa hivi limbuko ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa hiyo basi hata limbuko la kizazi cha nne sasa hivi ni nani? Ni Mungu Baba. Yaani maana yake, shika neno, yaani wa kwanza kuja hapo ni nani? Ni Mungu Baba. Ndio maana yake. Ndio imeshakuwa hivyo sasa, kwa sababu yeye ndio chanzo cha nini? Cha pumzi na nini na uhai na kiini. Sasa amekuja sasa, mtakataa sasa. Ukikataa maanake usipumue, maana yeye ndio chanzo cha pumzi. Kifaa unasemaje? Si kweli? Yeye ndio chanzo cha pumzi. Sasa wanakataa. Shika neno. Hata limbuko la jengo hili na maana ni nani? Ni Mungu Baba. Yaani limbuko la familia yako, sio ule ukoo wa kwenu. Ni nani? Ni Mungu Baba. Si ulikuwa unaitwa fulani bini fulani. Sasa hivi limbuko ni nani? Ni Mungu Baba. Ndio maana ya Sayuni hiyo jamani.
Imekuwa.
Limbuko la the Pool of Siloam Church ni Yako hata ukiwa na dhehebu lako, kwa kuwa Waebrania 8:10 imeshatimia mpaka 12 kwamba kila mmoja lazima afanye amjue Mungu. Kwa hiyo kila dini, kila dhehebu sasa hivi limbuko ni nani? Ni MUNGU BABA. Hata kule kwa Malaigwana, eh? Sasa hivi limbuko ni nani? Ni MUNGU BABA. Maana sasa hivi hakuna cha mpagani, hakuna cha aliyeokoka, hakuna ambaye anamjua Mungu na asiyemjua Mungu. Sasa hivi wote tunaenda kwa nani? Kwa MUNGU BABA. Sasa amekuja Mungu Baba. Jamani, mwelekezeni vizuri basi mgeni, mbona mnanisumbua? Shika neno. Mnanielewa sawa sawa? Yaani ni hivi, si mawifi walikuwa wanaingia kwenye vitenge yako, wanachukua vitenge wanasema ni vya kaka yao. Sasa hivi limbuko ni nani? Ni MUNGU BABA. Na agano lako. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hakuna atakayekuja na fimbo kukufukuza. Atamkuta nani? MUNGU BABA kwanza. Ndio nilikuwa namwambia ndugu yangu pale, ile familia yako watakutafuta sasa. Ndio. Wewe tulia tu. Kwa sababu kila mahali utakwenda hapa, utaacha wewe sasa hivi. Wewe unaye hapo, wewe utatafuta sasa huyu hapa. Ndio. Sasa hivi agano la kila mmoja sasa hivi ni nani?
MUNGU BABA.
Hata kazi yako sasa hivi limbuko ni nani? Kazi yako na biashara yako. Mnanielewa nachoongea sasa hivi? Maana kuna kina baba walikuwa wanakoromea makanisa wao. Wewe ulitoka kwenu hamna chochote, usiniambie chochote hapo. Sasa hivi bwana, limbuko la kila mmoja ni nani?
MUNGU BABA.
MUNGU BABA. Eh? Hakuna cha ulinikuta. Wote tumemkuta nani? MUNGU BABA. Eh? Wote tumemkuta MUNGU BABA. Raha. MUNGU BABA mzuri ametufikisha mahali pazuri kabisa ambapo lazima sasa iwe amani. Hiyo ndio inaitwa utawala wa nini? Wa amani. Na hiyo ndio inaleta utii. Kwa sababu wote tunamtii nani? MUNGU BABA. Wote tunamtii kabisa. Yaani chanzo cha ugomvi Mungu amefanyaje? Amekiondoa. Kwa sababu kulikuwepo na kudharauliana kwa sababu huyu alimkuta huyu, huyu alikuja nyuma ya huyu. Sasa limbuko la kila kitu ni nani? Ni MUNGU BABA. Unajua, ulikuwa ukipanda mahindi, kama kuna mahali kuna magugu yanasukuma mahindi, anasema unajua sisi shamba hili magugu sasa yanamwambia nani? Kumwambia mahindi.
Mahindi.
Sasa mimi gugu hapa, ulinikuta wewe hindi. Sasa uwe gugu uwe hindi, limbuko ni nani? Ni MUNGU BABA. Sasa hapo lazima mheshimiane, maana wote mnamtii mmoja. Kwa kweli nimefurahi sana. Naona hata mtoto hapo amekuja kujenga madhabahu. Anasema inawezekana kuna waliokuwa wanamkanyagia kwa kuwa ni mdogo, Wenu yuko nani? Mungu Baba. Simama bwana. Simama. Huyu hapa. Huyu jamaa wamemfungia ofisi. Wakimwambia ulimkuta. Sasa hivi bwana, wote tunamkuta nani? Mungu Baba. Wote. Ndio limbuko la kila kitu. Sasa unajua tena madhabahu halidondoki chini kwa sababu ni la Mungu Baba mwenyewe. Yaani utakapokwenda Ulaya wakakubagua kwa kuwa wewe ni mweusi, ukawaambia ishe limbuko ni nani? Ni Mungu Baba. Utasikia wanadondoka dondoka chini hapo, alafu watakuacha sasa hivyo hapo. Kama uliwahi kwenda Ulaya wakakunyanyasa kwa sababu ya rangi, haitatokea tena. Sawa jamani? Naomba muwe na amani. Kuna mwingine hapa kwenye ukoo wake alikuwa haruhusiwi kuchangia point kwa sababu wanasema yeye hana hata baiskeli. Wenzake wote wana gari, ndio wanaruhusiwa tu kuongea. Sasa hivi kila ukoo limbuko ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa hiyo wewe mwenye Mungu Baba ambaye umetangulia kumjua ndio itabidi waambie sasa hali halisi ilivyo. Jamani, mnanielewa? Msifikiri nawafurahisha. Ndivyo ilivyo. Ndio imeshatokea hivyo. Na mtaona limbuko la barabara zote, airport zote, bandari zote ni Mungu Baba. Limbuko la utajiri sasa hivi nani? Ni Mungu Baba. Limbuko la amani sasa hivi ni nani? Ni Mungu Baba. Ikimaanisha wewe ambaye uko kanisani lazima uanze kuwa nani? Tajiri. Ukimkataa Mungu Baba umeshakuwa maskini kabisa, tena fukara nyikani. Ndio, kwa sababu yeye ndio limbuko la kila nini? La kila kitu. Ukimkataa Mungu Baba, manake afya huwezi kuwa nayo. Utaishije sasa? Utaishije? Utapataje amani? Na yeye ndiye anatoa amani sasa hivi. Yeye ndiye anatoa fedha, yeye ndiye anatoa dhahabu. Madini utapataje? Maana mganga hayupo, mwamuzi hayupo, madini utapataje sasa? Sasa limbuko la madini sasa hivi ni nani? Ni Mungu Baba. Hayatoki mpaka uende na sura ya nani? Ya Mungu Baba. Sijui mnanielewa nachoongea sasa? Ukienda kwenye kutafuta kazi wakati una Mungu Baba, kazi huwezi kupata. Sasa limbuko la kazi ni nani? Ni Mungu Baba. Ha! Ila kabisa bwana. Na limbuko la kila ofisi sasa hivi ni nani? Ni Mungu Baba. Ofisi na kila kazi inamjua Mungu Baba. Haijui uchawi, haijui uganga, haijui pawa chafu, haijui. Simama tumshukuru Mungu kwa pamoja. Shukrani Mungu Baba. Endelea bwana.
Limbuko ni nani? Inawezekana tena hapo sasa. Ndio maana neno linasema katika Isaya 2:4 kwamba hakuna taifa litakaloinua vita, yaani hakuna taifa linaloweza likamwinukia mwingine tena. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anajua atafanyaje. Kwa sababu kila kitu limbuko ikiwa ni yeye, basi ni mtawala wa nini? Wa amani. Umeelewa sasa? Yaani akitaka kuinua ngumi anakuta limbuko ni nani? Inawezekana tena? Akitaka kutukana limbuko ni nani? Ulimi unagoma. Hapo pazuri sio pazuri jamani? Ndio Sayuni yenyewe sasa hiyo. Akitaka kukushtaki kwa uongo, limbuko ni nani? Hayo mashtaka yapo sasa. Wakienda kutafuta faili wanakuta halipo. Kwa sababu limbuko ni nani? Silikuwa la uongo sasa. Wakitaka kuuza jengo la ibada wanakuta limbuko ni nani? Inawezekana sasa hiyo? Hapa patamu kweli. Hapo patamu. Naomba kila mmoja ashukuru Mungu. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako zuilia kwa ajili ya yote ambayo umetutendea. Tunakubariki, tunakuinua Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Wewe ndio limbuko la kila kitu kuanzia sasa hivi. Baba, tuseme limbuko inawezekana tena? Hata kifaa amecheka, maanake anajua kwamba yaani kwa kweli nina raha. Sijui wewe jamani. Pazuri patamu hapa. Ndio, Mungu ni wa majira. Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa limbuko la kila kitu kuwa wewe. Tunakushukuru kwa kuwa hatuwezi tena kukutana na mambo mabaya, hatutakutana tena na magonjwa ya aina yoyote, maana limbuko la kila kitu ni wewe MUNGU BABA, ambaye ni mzuri, ambaye umejaa amani, umejaa tajiri, umejaa wema na neema tupu ya kutisha. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, maana hata ardhi limbuko ni wewe, nchi limbuko ni wewe, anga limbuko ni wewe, Unauza hili